Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajua ukiweka you don't lose much. Kuna vingine ukiweka it's so short term enjoyment, na baada ya pale you're finished. Utakuja nunua gari pita, lakini si lazima uanze nalo. Ukipata lifadhili limoja bomu hivi kakupa milioni 10 hivi, unaambia hapana, ngoja nijaribu kufanya haka kadudu, nasikia si mbaya sana. Kuku rafiki yangu utacheza nao kila tena. Mimi nimeona kuku ndio rahisi zaidi kufuga kuliko hata mengine. Sababu kila wakati broiler ni miezi 3 unauza every 3 months. Tena sisi hapa tunaanza miezi 2.5.
Kutokana na malezi nayo.
Ndio kwa sababu ya chakula kile na conditions za kale kajengo na nini, hakuna matu chafu chafu kwenye na maradhi yenyewe unakuta sehemu kubwa kama hivi yako salama, not much. Unaona? Kwa hiyo ni swala la the decision you take. Ndio hiyo mara nyingi inatusumbua sana. Lakini nashukuru vijana wengi wanakuja hapa. Kwa hiyo kila tukipiga porojo naambia sikilizeni jamani, mimi siku hizi ni mpenzi sana wa vijana. Kwa sababu I know nimetoka wapi na tulikosea wapi. Ndio maana akija kijana ambia bwana, kwanza usidhani kwamba nimefanya kazi kwa mwaka mmoja. No, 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 tusikudanganye. Nimekuwa hapa tangu 2001. Ndio. Baada ya kuteuliwa kuwa naibu waziri tu tukaambiwa ofisi zenu ziko Dodoma. Nimefika tu hapa, kitu cha kwanza shamba. Naona? Ndio tukahangaika, kaenda Makutupora huko, nimekwenda mpaka Hombolo kule, lakini distance can discourage. Finally ndio tukalende hapa, na hapa ilikuwa ni mawe tu. Udongo wake unavyoona ni kama unavyoona mimawe mawe, lakini dongo zuri hili pamoja na mawe hayo, oyo we panda, tutaona miti na stawi mpaka unashangaa. Shida Dodoma ni maji tu. Ukipata mtu akakusaidia kuwekeza kwenye maji, you can do wonders kabisa, you can do wonders. Kwa hiyo rafiki yangu ukitaka kuja kuenjoy, maana hapa naona unanichelewesha tu. Ukishaondoka tu natimka kwenda mjini. Kwa nini? Kwa sababu tunataka hizi ndogo zote tuzipande. Maana jana nilikuwa na agronomist mmoja alikuwa amekuja hapa. Yeye yuko kwa Askofu Kondoa. Sasa nilirushiwa kwenye mtandao, nikaona wanavyo wangu. Basi baadaye nikamtafuta yule bwana mpaka nikampata. Ndio nikaanza kumhoji anafanya nini kwa askofu huko, wewe njoo huku bwana, achana na askofu huyo. Akasema sio rahisi, nimetoka naye mbali. Nikamwambia wala sina ugomvi, nilikuwa nakutania tu. Sasa alikuja jana kalala hapa. Asubuhi leo tumamkia shule. Tumekuja na mbegu kidogo, tumezitumia kupanda greenhouse moja tayari. Sasa nikasema tusilaze damu. Mimi nakwenda kutafuta sasa kila kitu. Leo hii tuendelee sasa na hiyo kazi.
Na greenhouse nyingine. Kwenda kwenye greenhouse nyingine hizo pia
Of course itabidi mambo yenyewe ujiongeze mwenyewe hapo. Lakini greenhouse ziko 12. Sasa it's a big industry.
Na mbili sio mchezo.
Maana zile kubwa 8 kwa 30 ziko 6 na hizi 8 kwa 15 na zenyewe ziko 6. Ila moja tumeamua ndio ya kupandia sasa miche, itakuwa na nursery. Sababu nimeona tu combine kuuza miche na sisi wenyewe kutumia miche hiyo kupanda. Maana uzuri Dodoma watu wameamka kwenye green, kwenye vegetables. Oh, pili ni nzuri sana. Na ukienda pita kwa mfano Duasa pale, eneo la Duasa lile, somewhere hivi wamefungua kitu kama open vegetable market. Lakini vijana kama nyinyi hivi, jana tulikuwa nao hapa, wamekaa wakaona wote good thing Magufuli ametuleta, walaji middle class ya kina Jaha na vihela wanavyo hao. Sasa wanavipeleka wapi Dodoma? Wakasema ngoja tuandae. Kwa hiyo wameandaa kitu pale kizuri sana. Ukienda pale utakuta kila aina vegetable iko pale. Standard vegetable. Kwa hiyo kwa mlaji kama yeye anasema oh, this sio ile ya pale ujenzi ile, mnaita majengo pale. Wao wametengeneza vitu vizuri sana. Kwa hiyo jana akaja kuniona nikamwambia basi subiri mimi baba yenu sasa nitawaongezea na nyingine. Tutaleta hapo hapo. Ili sasa watu wakawa wajue kama kumbe kuna soko la vegetables. Na mzee Pinda analeta hapa, na yeye hapa hapa, so twende kule bwana. Basi. Kwa mimi na hakika kabisa with the time vijana wengi watabadilika sana.
Yeah.
Watabadilika.
Na
Shida of course wanaoipata ni mwanzo. Mwanzo ule. Lakini na mimi nasema mwanzo wanapata shida tu kwa sababu wanataka kulihandle individually. Sasa ile ngumu katika mazingira tulionayo.
Lakini kama Peter kwa mfano akiamua kupata genge lake la watu vijana 10, okay? Wanasema sisi bwana tumeona Dodoma kumekucha, ngoja tukatafute ardhi Dodoma. Pata hata vieka 40 50 tu. Okay? Shida watakao kuwa naipata ni umwamba wa kudhani kwa vile wamesoma. Sasa mimi nimesoma degree bwana, afu ananiambia nikalime. Sasa hiyo hujasoma sasa hapo. Ukianza kuyatazama hivyo hujasoma. Nenda Marekani, nenda Uingereza pale, nenda Ujerumani, wasomi wakubwa ndio wakulima wazuri. Ndio farmers sasa wale, na degree yake mgongoni. Nimekwenda Uingereza pale tamani kama mimi nataka niende rural nikaone watu wanaishi namna gani. Wakaniandalia trip nikaenda rural 2 hours tume drive. Nikaenda kwenye setting ya vijiji. Nikawatembelea baadhi ya wakulima. Hakuna mbumbumbu hata mmoja. Na nilikuwa na interest kubwa sana sana. Hey, you seem to have gone to school. I said, yes, I've got 2 degrees. 2 degrees afika unafuga ng'ombe. So yes. What are you looking for? It's money. It's money. Not the degree. Degree is a paper. Nikamwambia basi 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 basi. Nikaona umeshaniamsha vizuri sana. Ananiambia degree ile ni cheti tu. Pesa unaweza ukaipata kupitia cheti hicho, lakini ukikosa huko usinungunike, sababu na elimu, tumia elimu hiyo kufanya kazi ambayo inawiana na ulichosoma. Umeona Marekani pale Iowa State. Mpaka nikasema kweli tuna safari ndefu. Lakini tunaweza tukaifupisha. Na kule nilikwenda kutembelea mashamba ya watu hivi. Ila wao wale sasa fujo ile, see? Maana Iowa ile inalishwa na 10% ya watu. Na kila mmoja pale, mmoja nimemchokoza pale, naambia I'm just a small farmer, I've got just about 10,000 hectares. Yani huyo small farmer. Sio heka, hectares. Nikamwambia ndio mkulima mdogo hectares 10,000. Nikamwambia haya bwana, kila laheri. Analima pale vizuri, nikuta anavuna mahindi pale kwa combine harvester, amepiga na tai, maana ile combine harvester ni hizi computerized. Yeye ana set tu hivi, anasema okay. Akaniambia let's go, let's go and see. Basi tukabonyeza kabata pale, tukatoka pale na raha zetu, linajiendesha lenyewe. Linafika kwenye kona alivyo seti, likapiga kona lenyewe, linakata mahindi yale, mabua yanatupwa huku, nini huku, yale magunzi gunzi yote yanachaka tupwa huko, chakula cha ng'ombe. Nikarudi tena penye kichwa. Akaniambia you want to try again? Nikamwambia no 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 no. Huku tena ni kudharauliana, huku mimi sitaki. Kwa hiyo pole pole vijana watatoka hapo. Lakini inabidi leadership nao vile vile tuone namna ya kusaidia. Kwa Peter wewe kazana tu. Kuna wakati tulikuwa tunafikiria hata benki ya vijana hivi, lakini ikaendaenda lakini halikumaterialize. Na hoja ilikuwa ni kwamba vijana watafuja hela tu, watajua benki yao, kwa hiyo wanachota tu. Nikamwambia hapana, mnaweka mfumo imara tu, itawezekana tu. No. Sasa kama akina mama walikuwa na benki yao, ingawa sijui kama ipo mama bado ipo eh? Maana mlikuwa na benki tukaisupport kweli kweli, lakini naona si imekwenda wapi. Lakini walimu wana benki na naona inakwenda vizuri, ila na wenyewe bado management haijawa nzuri sana. Kwa hiyo siku moja itabidi na vijana wafikirie their own bank. Na mko wengi. Hata mkiweka mtaji tu wa shilingi milioni moja moja pale, itakuwa benki tosha kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Peter Niboe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania TAHLISO. Awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuhakikishia nchi yetu inaendelea kuwa salama, na kama unavyofahamu leo tumepata nafasi, mimi kama Peter, kiongozi wa vyuo vya elimu ya juu nchini, kuja kupata elimu. Sisi kama TAHLISO tuna sera mbadala ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wa vyuo wanaweza kuelimika na kunufaika na matunda ya taifa hili. Sisi leo tumekuja kutembea hapa kwenye shamba la Mzee Pinda, Pinda Farm. Tumejifunza vitu vingi sana, na mimi napenda nichukue nafasi hii na nyinyi waandishi wa habari mtanisaidia, mtufikishie hizi taarifa kwa wanafunzi wote wa vyuo popote walipo. Tujiunge kwenye makundi mbalimbali na tutumie hizi pesa za serikali. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameelekeza kwenye hela za kwenye halmashauri zetu hizi Kote nchini kuna hizi pesa za 5%, 10%. Hebu tuende tukazitumie. Vijana wangu wa vyuo, naomba tujiunge kwenye makundi mbalimbali. Kuna fursa kibao nchi hii, kuna fursa za kulima mazabibu, kuna mambo ya tumeona hapa, kuna mambo ya samaki haya, mabwawa ya samaki. Kwa kweli sisi kama vijana wa vyuo vya elimu ya juu tumenufaika sana na elimu ambayo mheshimiwa wetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu, ameendelea kutukarimu sisi vijana wa vyuo na ameendelea kutupa elimu. Na kama mnavyofahamu, leo tulikuwa na mama mmoja ambaye ni mwanzilishi wa haya mashamba. Tumejifunza vitu vingi sana, na sisi tukuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mizengo Pinda, kokote ulipo, kwa kweli we are proud of having you. Na sisi tutatumia fursa ya serikali yetu ya awamu ya tano hii ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, hizi pesa ambazo zinapewa kwenye halmashauri tutazitumia, tutajiunga makundi mbalimbali, na sisi kama TAHLISO tutatoka kifua mbele tukisema kabisa kwamba serikali ya awamu ya tano imetusaidia mambo fulani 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 fulani, na sisi tunaona kuna fursa kibao hapa kwenye haya mashamba, na sisi tunaamini kabisa kupitia sera ya vijana ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu itatusaidia kabisa kuhakikisha vijana wa vyuo vya elimu ya juu nchini kuepuka na hii dhana ya ajira. Kuna mambo ambayo tunaweza tukajiajiri, na mimi nimeona kuna fursa kubwa sana hapa. Tumeona greenhouses hapo, wala sio bei kubwa, lakini vijana tukijumuika pamoja, tukiwa wengi kwenye makundi mbalimbali, we can do this. Kwa kweli Mungu aendelee kumbariki mzee wetu Mizengo Pinda, Mungu aibariki Tanzania, na washukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana ndugu wangu.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Fiso, ni kati ya waanzilishi katika hili shamba tangu 2001, na tulikuwa tumeanza kidogo kidogo, eka moja, eka mbili, na hili shamba lilikuwa ananunua kidogo kidogo. Watu wengine wanashangaa mbona eneo kubwa sasa ilikuwaje? Tulianza kidogo kidogo, tukaanza na maembe kidogo, tukaanza na mahindi, maembe na mazao ya kawaida, tukaja kwenye zabibu. Kwa ujumla shamba hili tumelianzisha, lengo pia ni kwa ajili ya wananchi ambao wanamzunguka Mheshimiwa Mizengo Pinda kwa kupata ajira, pia wajifunze mambo mbalimbali kutoka katika hili shamba na kuwa mfano kwa ajili ya pia kwa viongozi wengine kwamba kustaafu sio kwamba unakaa. Kustaafu pia ni namna ya kuishi na wananchi na kujenga mazingira ya kuwafundisha jamii namna ya kuishi katika maisha haya ya kustaafu. Tumetoka kwenye maeneo hayo, lakini tukaja kwenye nyuki pia. Tulianza na mizinga kama 15, na mizinga yetu hiyo moja una uwezo wa kupata lita 15 mpaka 20. Na ni zao ambalo kwa kipindi hiki cha masika unavuna ndani ya miezi 3. Baada ya hapo tukaja tena kwenye ufugaji wa ng'ombe, wa maziwa. Na ng'ombe wetu kwa kweli ni ng'ombe wazuri. Ng'ombe mmoja ana uwezo pia wa kutoa lita kama 20, 15. Tumetoka hapo tukaja kwenye ufugaji wa kuku. Na miradi hii ya kuku tulikuwa nayo tangu huko nyuma alipokuwa naibu waziri. Tulikuwa Kilimani pale, tulikuwa na miradi ya ufugaji wa nyuki wadogo na ufugaji wa kuku. Kwa kweli mheshimiwa ni mfugaji mzuri sana wa nyuki. Sababu tulianza na wadogo, tukaja huku alipopata eneo, ndo tukaja kwenye nyuki hawa wakubwa. Tunaita wakubwa kwa sababu kwanza wale ni wadogo sana kama nzi fulani, lakini hawa ni wakubwa kidogo. Baada ya hapo, changamoto mara nyingi hapa ni kwenye haya mazao ya umwagiliaji. Unaweza kukuta labda, kwa sababu mara nyingi sisi tunatumia umeme kwa kupampu maji. Unaweza kukuta kuna tatizo la umeme na mazao yako ndio umepanda hivi, hauna maji. Na mara nyingi pia ni wakati mwingine pia labda soko kidogo, na mwanzoni ilikuwa ina changamoto sana, lakini sasa hivi masoko letu ni soko la ndani, hakuna changamoto kwa sababu watu wengi wameshazoea kutoka mikoa mbalimbali, wananunua vitu kutoka hapa, vingine vinasafirishwa kwenda Arusha, Dar es Salaam.
Zabibu pia inasafirishwa hata Nairobi. Na zungumze hili shamba inatoa mafunzo kwa vijana wengi wa vyuo vikuu na shule za misingi, wanakuja kutembelea na wanajifunza namna ya kilimo cha zabibu. Alafu isitoshe wengine wengi kumbe tumegundua kwamba hawajui zabibu. Kwa wengi wanajifunza shamba la zabibu inakuaje, maandalizi labda maembe inakuaje. Kwa hiyo wanafunzi wengi wamenufaika kwa kuwepo wa Mheshimiwa Pinda kuwa na shamba kubwa kama hili. Na shamba hili la samaki tulianza mwaka juzi, lakini rasmi imeanza kufanya kazi mwaka jana. Tulianza na sato na tukaja kwenye kambare. Nalo pia tumegundua ni darasa moja kubwa sana kwa ajili pia inawasaidia kwa Tanzania mahali pa kufanyia field. Kwa mfano wanafunzi wanaosoma mambo ya uvuvi wanakuja huku. Wanaosoma mambo ya mifugo pia wanakuja huku. Na samaki wetu tumeshaanza kuuza, tuna awamu tatu sasa tangu tumeanza kuuza sato. Na tuko mbioni kuuza pia na kambare muda wowote ule. Kufuatana na utaratibu wa kuja kwenye hili shamba, kama ni kikundi unaandika barua, inafika hapa shambani, unajibiwa kwamba unakuja watu wangapi na wanapenda zaidi kujifunza nini. Kwa sababu mara nyingi hapa tuna, kama ni mtu mmoja mmoja pia tunapokea mtu mmoja mmoja, wanakuja wakati wowote ambao ni muda wa kazi, tunawatembeza, tunawazungusha. Hili nalo pia limetusaidia na sisi mazao yetu kutoka kwa kirahisi zaidi. Tunapata watu ni wengi sana, lakini kipindi hiki sasa cha corona, kwa kweli na sisi tumeungana na serikali, idadi ile ya kuja watu wengi kwa kweli tumeacha sasa hivi mpaka janga hili litakapo ona imeishia wapi, ndio tutarudi tena kwenye ule utaratibu wa wanafunzi wa vyuo vikuu na wageni kutoka sehemu mbalimbali na viongozi mbalimbali huwa wanaleta. Kwa mfano kipindi hiki cha bunge, ingelikuwa sio corona, wabunge wengi wanaleta madiwani wao, wananchi wao kuja kujifunza eneo kama hili. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli mheshimiwa amesitisha kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Sasa hivi wageni labda tunaopata ni wale viongozi ambao wana appointments na mheshimiwa mwenyewe. Hao tu ndio wanaoweza kuingia kwa sababu wanaweza wakawa wawili, mmoja, lakini kwa vikundi sasa tumesitisha kwa kweli mpaka tutakapoona ile janga limefikia wapi. Asanteni sana.